Matumaini yangu nyote mko salama kabisa popote ulipo unapoisikia sauti hii. Ndiyo, kwa muda mrefu tumetulia na kupumzika kidogo. Tunajua kazi na likizo, lazima ujipe likizo kidogo katika maisha. Kwenye kila ambacho unakifanya lazima kuna nyakati unatakiwa upumzike kidogo, ndipo kazi iendelee. Kitu pekee ambacho napenda kukisema ni kwamba wanasema kama mwendo tumeupiga, yaani mwendo tumeshaupiga na tumefanikiwa kuupiga na tumekamilisha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba mradi hadi tulipoufikisha tumeufanikisha. Tumeufanikisha. Na ndio maana unaona sasa hakuna movement yoyote, kwa sababu tayari kilichokuwa kinahitajika tumekifanya. Sawa. Kwa kilichobaki hapa sasa hivi sisi ni kuendelea kubonyeza kitufe na kuendelea kufuatilia update zinazoendelea kwenye mfumo kama ambavyo hizo za ujio wa Bansa na mifumo mingine ambayo itaendelea ku pop up kwenye wallet zetu au kwenye mfumo mzima wa akaunti za Pi au akaunti ya Pi. Kwa hiyo hicho ndio kitu pekee ambacho tunachotakiwa kuendelea kujifunza, kutekeleza kile ambacho tunaambiwa tukifanya. Tunaona recently kumetokea mambo mengi sana. Kumetokea mambo ya kuconfirm wallet, baada ya hapo imekuja Bansa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea, kuna swala zima la Pi domain, yote haya yanaendelea katika mfumo wa Pi. Maana yake sasa nini? Tulipofikia sasa hizi mradi upo kwenye hatua ya kukamilisha vitu vya msingi. Ndio maana unaona haya yote yanaendelea, hayakuwepo mwaka jana wala mwaka juzi. Yapo mwaka huu baada ya Open Network, kwa maana milango tayari imefunguliwa na hizi external connectivity ndio hizo zinafanya kazi. Lakini pia mmeshuhudia kuna audio mbalimbali zikitembea kutoka kwa mtaalamu kutoka benki ya CRDB akiwa anazungumzia juu ya mahusiano mazuri ama mahusiano kati ya mabenki yote duniani na mifumo ya cryptocurrencies. Na nakumbuka mambo haya mimi nishakuwa nimeyafundisha muda mrefu sana. Kama upo kwenye magrupu ya Pi tayari unakumbuka. Kuna nyakati nishawahi kuzungumzia juu ya ujio wa hiyo ICO 2022, lakini pia nilishawahi kuzungumzia juu ya ujio wa Stellar blockchain, ni kwa namna gani ambavyo itaweza kuaffect na ni kwa namna gani ambavyo ina mahusiano bora na mifumo ya cryptocurrencies na hizi traditional banking system. Kwa hiyo mambo haya yote yote niliwahi kuyafundisha kwenye audio zangu mbalimbali, hata kwenye matamasha humo, kwenye events, kwenye mafunzo tumefundisha sana na tukasema wakati utafika mtashuhudia haya yakiongelewa na mtayaona kabisa katika uhalisia. Na nafikiri sasa hivi wale ambao wanaojifunza na kulicall wanaposikia mtaalamu wa CRDB akizungumzia juu ya connectivity, mifumo ya QR code and so on so on, mambo yote haya unaona kabisa kwamba ndio kile ambacho sisi viongozi tulishavifundisha kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu ambaye hafuatilii huu mradi hawezi kuelewa wapi tumetoka na wapi tunakwenda. Lakini kwa yule ambaye anaufuatilia ama ambaye ameufuatilia huu mradi wa Pi Network hawezi kushindwa kujua kwamba where are we going. Je, tuko mwishoni ama tuko mwanzo? Manake hapa jibu ni kwamba tuko mwishoni. Manake vitu vingi vinavyoendelea sasa hizi ni kama ni finishing ya nyumba yani. Ushanipata? Mtu anaweka taa, anafanya nini? Sasa ukishafika hatua ya kuweka taa, maana yake ni wazi kwamba nyumba ishapigwa lipu ama ishafanywa kila kitu. Imeshawekwa, imefanya wiring kila kitu. Maana wewe ndo unaweka barubu na kuwasha taa. Maana yake things over now. Kwa hiyo kitu kilichobaki sasa hizi ni kuendelea kuwa watulivu na wavumilivu. Sasa mimi huwa nashangaa sana kuona watu wanachanganyikiwa. Wewe unachanganyikiwa nini? Eti oh, mimi nimechanganyikiwa, niko disappointed for what? Disappointment yako inatokana na nini? The core team wamekuambia kwamba bwana mradi umeshafikia mwishoni, jamani kila mtu angalia ustaarabu wake? Jibu hapana. Sasa wewe unahangaika na nini?
Oh, matamko ni mengi. Matamko mengi ni namna gani? Ndio jinsi ilivyo. Matamko mengi anatoa core team. Core team wao wanaendelea kufanya mambo ambayo wanayostahili. Core team wao wanafanya vile vitu vinavyotakiwa kufanywa ili kuimarisha na kuandaa mradi kwa ajili ya utendaji. Ndio maana unaona kuna hiki kinafanyika, kile kinafanyika, kile kinafanyika. Kuna vitu vingi ambavyo core team hawezi akazungumza. Wewe utashuhudia tu kuna matendo fulani ambayo wao wanayaamua yafanye, alafu hayo matendo yana tafsiri nyingi sana ndani yake. Mara zote mimi huwa ninawaambiaga watu wenye D mbili ndio watakaoelewa huu mradi na ndio watakaotoboa nao. Wenye D moja hapa mzee watauza Pi zao kama njugu. Kama njugu. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kitu kimoja, niwatoe hofu kwanza. Kwanza kwa muda ambao tumeshafikia hadi hapa saizi, nisingetarajia kusikia kuna watu wanasema tumechanganyikiwa, tumesioni. Hapana, unachanganyikiwa nini? Wewe relax, endelea kufanya shughuli zako. Wewe endelea kuishi kadiri ulivyokuwa ukiishi mara ya kwanza. Wewe endelea kujenga taifa kwa namna ambayo wewe mwenyewe unaiamini. Na wakati huo usisahau kubonyeza kitufe. Hiyo ndio jukumu kubwa la msingi pia. Wewe bonyeza kitufe huku unaendelea na maisha yako. Kama unafuga kuku, fuga kuku. Kama unafanya unalima lima. Kama una duka, we uza duka vizuri. Fanya kama umeajiriwa, fanya kazi vizuri. Heshimu hiyo kazi. Fanya vizuri kabisa. Kwa sababu wakati utakapofika, wakati ni ukuta, na muda ukifika utafika tu na utasahau stori yote kwamba na wewe ulikuwa miongoni mwa watu, ulikuwa unahangaika, ulikuwa unasubiri, ulikuwa unapambana, ulikuwa umefika mahala huelewi, lakini wakati utafika kila kitu kitakuwa bayana. Kwa hiyo mimi niwatie moyo tu leo, sina cha kuzungumza zaidi ya kuwatia moyo Pi community wote. Na katika yote mahamasisho yangu, usikubali kuuza Pi zako. Yaani hicho ndio kitu cha msingi sana. Linda Pi zako. Ukifuatilia hizi audio za huyu mtaalamu wa CRDB ni nzito. Ni nzito. Sasa wewe jichanganye, uza hizo Pi zako baadaye. Ndio mimi tunasemaga usemi kwamba utakula ulikopeleka mboga. Sasa sijajua huko ulikopeleka mboga kama utaikuta mboga au bakuli. Tunza Pi zako. Tunza kweli. Wala usipeleke kwenye exchange, wala usiuze. Na namba ya pili ya mwisho, nunua Pi. Nunua Pi. Yaani nunua Pi kwenye exchange kwa nguvu zote. Yaani zinunue, hasa nyinyi ambao kwenye available balance ilikuwa zero, uliloki 100%. Nunua sana Pi za, nunua zipeleke, kwa sababu Pi kupelekwa kwenye exchange ni shinikizo la SEC. Ile ilikuwa ni shinikizo tu la SEC kwamba Pi iwe accessible kwa kila mmoja duniani. Basi na kwa timu wakaruhusu hilo, hawakuwa na namna. Lakini saizi mbinu iliyopo ni kuzirudisha Pi tena kwenye ecosystem kwa kasi. Ndio maana unaona kubid ile domain wametuambia tuchukue Pi zipo kwenye exchange. Sasa hauwezi kubid bila kuzitoa Pi kwenye exchange kuzipeleka kwenye wallet yako ndio ukafanyia bidding, kwa sababu bidding inafanyika kwenye ecosystem. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo core team hawezi kukuambia yani nimekuruhusu kwamba kachukue Pi kwenye OKX njoo ziweke kwenye ecosystem. Sio lazima waseme hivyo. Mtanzania mwenzangu, wewe unaelewa. Kitendo cha kusema tu tumia Pi za kwenye exchange, maana yake bidding inafanyika, haifanyiki externally, inafanyika internal kwenye ecosystem. Maana yake go kwenye exchange yote, nunua Pi, zibebe, zitumbukize pale kwenye nini? Kwenye wallet yako, ushanipata? Then pale fanya bidding na zingine ziache pale, au ongezea na kuongezea na kuongezea zijae pu. Maana taarifa ambayo nimeipata, rais wa El Salvador Kila siku iendaye kwa Mungu ananunua Pi 100,000. 100,000 kila siku kiendaye kwa Mwenyezi Mungu. Sasa hivi ananunua Pi 100,000 kila siku. Huyu huyu ambaye ametrend kwenye Bitcoin sasa hivi amehamia kwenye Pi. Sasa mapai ingekuwa sio deal vipi hapo? Acheni masiara. Kwa hiyo tukamate mchongo mapema, tuzikusanye ile ile. Ipo siku tutashindwa kuzinunua hata 10. Tutashindwa kununua hata 20. Why? Kwa sababu tayari Pi itakuwa ishaanza kupanda thamani. Utashindwa kwenda kuchukua mzigo tena pale hata wa dola 100 upate gunia zima. Sasa hivi sifuri point something ukiwa na dola moja unapata 2 pale. Ukiwa na dola 10 unapata 20. Sasa kwani usizizoe? Ndio ni wakati wa kuzizoa zaidi. Zoa, zoa iwezekanavyo. Na katika hilo tunafanya double impact. Lengo ni kuzipunguza Pi kwenye exchange ili exchange wasiwe na Pi nyingi. Ecosystem ndio iwe na nguvu zaidi. So ciao guys, natakia asubuhi njema. Sambaza audio kwa watu ili wapate kujifunza na kutekeleza kile ambacho kinachotakiwa kukifanya. So thanks very much. Oh, Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Tunaendelea kusikiliza na kupambana kila siku iendaye kwa Mungu. Lakini usisahau kuishi wakati unasubiri Pi. Usisahau kuishi. Usiishi tu na matumaini tu. Ishi katika uhalisia wako, ishi. Nikisema ishi maana yake tafuta kitu kinachokuingizia pesa. Ili unaposubiria Pi usiwe na stress, usiwe na pressure. Hata kama ukiambiwa itafunguliwa mwezi wa kwanza mwakani, usiwe disappointed, utamani ufe. Uishi. Naomba uishi. Usiishi kusema mimi bwana, yani hapa itoke tu sasa mimi niondoke zangu, yani itoke mimi niwe mzima. Sasa hapo ndo utakufa. Sasa mimi nataka uishi. Sasa ili uishi tafuta vibarua, tafuta nini? Tafuta mtaji, fanya biashara. Pata mia mbili mia mbili zikupe maisha. Wakati huo matarajio tumwachie Mungu, yakitokea basi unaondoka nayo. Lakini usifike siku ya open mainnet umekonda kama vile samaki ambaye amekosa chakula mwaka mzima. Hapana. Hebu acha hizo habari. Ishi kwanza, na wakati huo unapambana.